Hali ya utata na taharuki iliibuka katika msiba wa mtoto aliyedaiwa kuuawa na shangazi yake, ambapo mtoto huyo wa miaka 4 alipotea siku chache zilizopita kabla ya mwili wake kukutwa pembezoni mwa vyanzo vya maji katika kitongoji cha Ndoroboni, kijiji cha Kiru Six wilayani Babati mkoani Manyara. Wakati wa msiba huo, baadhi ya wananchi walilazimika kuwakataza wanawake wasipike chochote wala kufanya maandalizi ya chakula kutokana na msiba huo kuwaumiza wengi. Na hiki ndio kisa kilichotokea wakati wa msiba huo. Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Manyara. Mimi ni Marcel Lazaro.
Tuanze na majina.
Kwanza kwa jina naitwa Salim Saidi Kanka, mwana kitongoji cha Ndoroboni.
Ndio.
Taharuki iliyojitokeza ni kwa ajili wa msiba uliojitokeza. Kwa maana yake mama anaenda kupika, tuende kula wakati msiba ni wa uchungu, wa huzuni. Tumesema chakula akiingia hata kula. Maana msiba huu mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka wake, mtoto amekufa na nini? Ndio taharuki iliyopo. Na huyu mtoto kabila lake ni la Kimasai. Hapa Masai hakuna hata huyu. Hata mmoja ameondoka. Tumeacha Waswahili peke yetu. Maana yake boma hili litakuwa na tatizo. Ndio maana tumesema tusitishe mpaka watakapokuja tupate mwafaka. Hakuna kula hapa wala nini. Lengo letu ni kumzika mtoto full stop. Msiba bado una utata kwa sababu wana mila zao za Kimasai. Walikuja wazee wamekaa hapa, wametawanyika, hawajapata mwafaka. Maana yake mheshimiwa mwenyewe ambao mwenye mtoto ameondoka kwenda kufuata nini? Mwili wa marehemu. Kwa leo wanamsubiria aje. Nadhani akirudi kutakuwa na kikao tena cha jamii yao hapa. Ndio.
Sasa kina mama wakisitisha zoezi la kupika alafu baadaye nyewe inakuwaje?
Hatuna raha ya kula.
Sasa tuna shida gani ya kula sisi?
Yaani hatuna raha ya kula.
Sisi hatutaki kula.
Tukio lililojitokeza ni la hatari sana. Ungeona ule mwili wa marehemu hata wewe mwenyewe uriziki kula.
Huwezi kula, unakulaje sasa?
Sawa? Angeona ni mtoto wako ametendewa kile kitendo cha kinyama, huwezi kula hichi chakula. Una raha gani? Unakula kama una raha kidogo, lakini hamna raha, unakula nini?
Kula tayari imesha.
Yaani si kwamba watasitisha. Tumesitisha ile iliyopikwa kidogo, full stop, iendelee. Hatuwezi kuingia gharama ya kupika wakati tuna huzuni.
Kwa jina naitwa Esther Stefano wa kijiji cha Kiru Six, kitongoji cha Ndoroboni. Ni kweli mimi ni kamati ya msiba. Asubuhi kama asubuhi, kabla kwanza ya msiba, tumepata taarifa kwamba mtoto amepotea. Mtoto amepotea, mtoto amepotea. Tunajiuliza mtoto anapoteaje hapa hapa kwenye haya mazingira? Basi mwenyekiti wa kitongoji ampigia ngoma kwamba jamani, kuna moja mbili imejitokeza, mtoto amepotea. Huyu mtoto hajapatikana. Baadaye tukafanya maombi kwamba mtoto afanyaje? Apatikane. Mtoto akapatikana. Mtoto anapopatikana, mimi ndo wakwambia sasa, lakini kwa macho sijamuona. Naambiwa kwamba mtoto amenyongwa. Na baada ya kunyongwa amemwagiwa maji ya moto. Sasa tukiangalia hiyo kitendo kwa sisi wa mama inatuumiza. Ni kweli tumefika kwenye eneo la tukio. Sasa tutafanyaje? Tumeambiwa tuendelee na mapishi, tukaamua kuendelea na mapishi. Sasa hivi kilichojitokeza tunaambiwa kwamba sasa huduma ya mapishi ifanyaje? Isitishwe, kwa maana kitendo hichi ni cha kikatili na kwanza hatujapata chanzo ni nini na mpaka sasa mwafaka ni upi? Hatujapata. Kwamba huyu mtoto kunyongwa na kumwagiwa maji ya moto na kufanyia ukatili wa jinsia. Kweli hii jambo imetuuma sisi kama wamama, vile vile imetuuma pamoja na kijiji cha Kiru Six. Ila sasa tulikuwa tunachosema kwa sababu kama hao Wamasai hawapo, sisi ni kina nani sasa hapa hivi?
Wataendelea na utaratibu.
Sawa, japokuwa wameenda kuchukua mwili, kuna familia wanaenda kuchukua mwili, lakini kwa kawaida kuna majirani wa kabila yao si wapo? Majirani wapo, hawapo kwa sasa. Mmoja nimemwona amesimama pale na pikipiki akatoa tu hela, sijui ndo alitoa hela, sijui ndo ikawaje. Mimi nikashangaa tu mtu akaondoka, tena ni mtu mzima tu wa busara.
Poleni sana kwa msiba. Mimi naitwa Afande Salome, nimetokea dawati la jinsia na watoto pale Babati. Katika shughuli za dawati la jinsia, kutiana faraja wakati tunapokuwa tumepata changamoto ni miongoni mwa kazi zetu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa leo ni katika kutiana faraja. Tunaamini kila mmoja limemgusa. Na vile vile kwenye kazi za dawati la jinsia, Enoki ni miongoni mwa wateja ambao tunatakiwa kuwalinda sana, na ni miongoni mwa wateja ambao tunafanya kazi nao na tunatamani kwamba siku zote walindwe kwa namna yoyote, kwa sababu tunatumaini kwamba watakuja kuwa ndio viongozi wetu, ndio wachungaji kama unavyoona wachungaji hapa, viongozi wa vijiji, au na wenyewe wawe kwenye jeshi la polisi kufanya kazi za dawati la jinsia kama tunavyofanya sisi.
Kwa hiyo ujio wetu hapa kwa kweli na sisi tulipata taarifa kama dawati la jinsia na watoto, na tukasikitishwa sana, tukasema kweli lazima twende tukashiriki na wananchi wa pale Kiru ili tushiriki pamoja kwenye ule msiba.
Asante sana.
Kwa hiyo ujio wetu hapa ni wa amani kabisa. Nimesikia mahubiri ya mchungaji. Mchungaji amehubiri upendo. Na sisi serikali, upendo tunajua ni chanzo kikubwa cha amani. Upendo ni chanzo kikubwa cha amani. Ukimpenda mwenzako huwezi kumuibia. Ukimpenda mwenzako huwezi kumdhuru, amefundisha mchungaji. Na ndio maana siku zote tunapohubiri amani tunazingatia sana swala la upendo. Kwa hiyo na sisi tumesikitishwa sana. Na kwa kuwa sheria zimeshafuata, tunategemea sana nguvu na ushirikiano wa wananchi wa kijiji hiki tuweze kufikia malengo na kuweza kutetea hiyo haki ya mtoto ambayo leo ilikuwa inawezekana imepotea. Upelelezi bado unaendelea. Inawezekana haki ilipotea. Niwatie moyo familia.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.